Kusema kweli hali ya shule ya msingi Mabibo na Makuburi kwa ujumla kabla ya uzio ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu wacheza mpira walikuwa wanaingia vyuoni kwa wanafunzi, watu walikuwa wanakatisha shuleni. Kwa hiyo usalama wa wanafunzi ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo wazazi walijiorganize baada ya kuona ile tatizo, kupitia kamati ya shule wakasema wajenge kauzio. Wakaanza kidogo, lakini baadaye wakawa wameishia. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ubungo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, alivyokuwa anatembelea akaona ile hali na wananchi walivyoishia. Kwa hiyo yeye akaahidi kwamba atatoa fedha ya kumalizia, na wananchi walikuwa walijichangisha kama 1,270,000 ambao walianza katika hatua chache kabisa ya chini kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge akatoa milioni 5 ambayo ilimaliza kabisa tatizo lote la uzio. Tukaweka uzio upande wa mbele na geti kubwa, na upande wa nyuma na geti kubwa, na sehemu ambazo walikuwa wanapita pita baadhi ya watu kuingia ndani kwa kumezibwa. Kwa kusema kweli, kwa sasa hivi pamekuwa ni salama, ulinzi upo, lakini pia hata kama ungekuwa hamna ulinzi, lakini pamekuwa ni salama zaidi. Hakuna mtu anakatika ndani ya shule na hakuna wachezaji mpira ambao wanakuja ndani ya shule tena. Kwa hiyo wanafunzi wako salama kabisa na mazingira sasa hivi yamekuwa shwari.
Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutujengea uzio shuleni kwetu na kutuwekea mageti mawili, geti kubwa na geti dogo. Kwa sasa hivi wanafunzi tunasoma vizuri kwa usalama. Kipindi kile magari yalikuwa yanatusumbua, tulikuwa tusomi kwa utulivu, yanatupigia kelele, lakini sasa hivi tunasoma kwa amani, tunatulia darasani, tunamsikiliza mwalimu. Kipindi kile pia koki zilikuwa zikiibiwa, lakini sasa hivi koki zipo kwa kuwa mbunge wetu katujengea kila kitu, kuna uzio, kuna mageti. Tunamshukuru sana mbunge wetu.
Na pia tulivyokuwa hata darasani kulikuwa kuna malori, kwa hiyo tulikuwa hamna usikivu mzuri, kulikuwa na samani za walimu zinaibiwa kila siku, koki. Kwa hiyo tunamshukuru sana, asante sana, sasa hivi kila kitu kiko sawa.
Mbunge